Sasa hivi ni mbaya kuliko wakati wa Magufuli, nadhani hatutendi haki. Ni hivi, hali ya siasa sasa hivi ina matatizo mengi ya kutaka kurekebishwa, lakini sio mbaya kuliko wakati wa Magufuli. Si kweli. Hivi mtu anasema hali ni mbaya kuliko wakati wa Magufuli.
Unamaanisha
Hivi wakati wa Magufuli ndio kwa okota viroba vya watu wamekufa pale baharini. Si ndio ilikuwa wakati wa Magufuli? Sasa hasa hivi umeokota viroba wapi? Sasa si Magufuli ndio aliyepiga marufuku mikutano ya hadhara na tukakaa miaka yote. Si ilipokuja awamu hii ndio akafungulia mikutano ya hadhara. Mimi ninachosema nasema hizo fact, huo ukweli. Si ndio ikafunguliwa? Sasa ikifunguliwa mikutano ya hadhara tena inafanya hali ya siasa inakuwa mbaya kuliko wakati wa Magufuli tena. Mimi sidhani kama ni sawa. Tunaweza tukalinganisha. Mimi naweza kusema wakati wa Kikwete, nikilinganisha wakati wa karibu, wa hali ya kisiasa ilikuwa, yani hali ya demokrasia, kufuata demokrasia. Demokrasia ilikuwa imepiga hatua sana wakati wa Kikwete. Magufuli amekuja akairudisha nyuma sana. Rais wa sasa amekuja ameipeleka kiwango fulani, lakini bado kuna matatizo ya kufanya nini? Ya kurekebisha. Kwa katika vipindi hivyo vitatu unaweza kusema kipindi ambacho kilikuwa kibaya kuliko vile cha Magufuli. Na mambo mengi tunayopata nayo shida leo yalianza na wakati wa Magufuli. Na nyinyi ni mashahidi. Unajua mimi sinaongea na wewe, si Mtanzania au wewe umetoka Kenya au umetoka nchi jirani wewe? Sio Mtanzania. Sasa kama Mtanzania wewe unasubiri watu wakuambie kwamba sasa hivi ni wakati mbaya kuliko wakati wa Magufuli, au wewe mwenyewe unaona? Kwa sababu mimi naamini katika kuona na kuelewa mwenyewe.
nyie ndo mnajua mko kwenye.
Siamini sana katika kuambiwa. Unaona? Sisi mimi kilugha chetu tunasema kitu cha kuambiwa hakijazagi kikapu. Nonjerwa simema gachitoto. Sasa wewe mimi siamini katika mambo ya kuambiwa. Kwa sababu mimi wewe ukiambiwa ningetegemea wewe mwenyewe unajua kwamba si kweli. Kuna matatizo ambavyo mimi nasema kuna matatizo ya kisiasa, kuna matatizo ya kidemokrasia ambayo inabidi tuyashughulikie, na ndio maana ni muhimu tunadhani jibu ni kupata katiba mpya, tuandike sheria nzuri zitusimamie wote, twende vizuri, sio kama nchi moja. Ziko shida nyingi, lakini huwezi ukasema serikali hii ni afadhali ya Magufuli. Utakuwa unajikosea wewe mwenyewe. Unajikosea wewe mwenyewe kwa sababu unajua unachosema sio cha kweli. Awe mwanasiasa yoyote yule, awe yuko gerezani, awe yuko nje ya gereza, akisema okay, kama wewe wakati wa Magufuli ukuwekwa ndani, asio ndio umewekwa ndani, ukaanza kusema wakati huu ni mbaya kuliko wa Magufuli, baka unahukumu kwako peke yako. Na mimi mwanasiasa na hukumu mazingira ya jumla ya kisiasa. Demokrasia ikoje? Ufanyikaji wa mikutano uko namna gani? Uhuru wa kujieleza uko namna gani? Vyombo vya habari uhuru wake uko namna gani? Hivi nyewe vyombo vya habari wakati wa Magufuli mlikuwa na uhuru kiwango gani? Mlikuwa na uhuru kiwango gani? Labda nyewe mlikuwa mjaanza, lakini mlikuwa na uhuru kiwango gani wakati wa Magufuli? Sasa hasa hivi mna uhuru kiwango gani? Kwa mimi si msemaji wa serikali. Lakini kitu ambacho maana najibu swali lako ulioniuliza kwamba hali ya uhuru wa sasa na wakati wa Magufuli ni upi mkubwa? Mimi nitakwambia uhuru wa sasa ni mkubwa kuliko wakati wa Magufuli, japo kama uhuru wa sasa bado una matatizo ambayo lazima yarekebishwe. Kuna shida nyingi ambazo zirekebishwe, lakini huwezi kulinganisha na wakati wa Magufuli. Lakini bado kuna shida nyingi zirekebishwe. Ukitaka nilinganishe, kwa sababu ukilinganisha huwezi ukasema vitu, huwezi kama mkono na mguu ni sawa. Vyote ni muhimu. Kwa hiyo utaamua mwenyewe. Na ndio maana nasema katika vipindi hivi viwili vinatofautiana.
Okay.
Na tofauti yao ni hiyo hiyo nimeshaeleza.
Na kwa upande wako tu ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa kwa upande wa serikali hii, sasa hiyo umezungumzia issue ya hali ya waandishi wa habari, mikutano, kuna vitu vingi vimeachia according to ulichokisema, tofauti na kipindi kile.
Sio according to me, according to reality. Si ndio maana yake? Ukisema according to me, maana yake wewe huoni. Sasa lazima tukubalie kwamba according to the reality ambayo ipo iko hivyo. Ukisema according to me, maana it is me saying, wewe hujui kama iko namna hiyo.
Sawa, iko hivyo. Unadhani sehemu gani ambazo zimebadilika zaidi ambao ni in detail, yani moja kwa moja?
No, siwezi kusema sehemu gani ambazo, kwanza uhuru wa watu kujieleza kama nilivyosema.
Uko kwa kiwango kikubwa.
Angalau umebadilika kutoka kule ulikokuwa, umesogea mbele. Vyombo vya habari vina uhuru angalau mkubwa kuliko wakati ule, sio? Kuliko wakati ule.
Na mikutano ya hadhara tumekuwa tukifanya, tumefanya maandamano, tumefanya mikutano ya hadhara, tumefanya nini kuliko wakati ule, sio kuliko wakati ule. Ukiachia hili ambalo linatia doa la Katambi, na la Katambi mimi nimesema kwamba ni tatizo. Unaona? Sasa likiwepo tatizo la Katambi, you don't collapse the whole system kwamba sasa imekuwa namna hii. You don't collapse the whole system. Ukiniuliza kwamba ni compare, nita compare na contrast kama ambavyo nasema. Lakini nitakwambia la Katambi ni tatizo. La Katambi ni tatizo.